Leo amekuja mkurugenzi mkuu kutoka Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuzindua huu mtandao ambao utakuwa wa mkoa mzima, na mtandao huu ni uwezeshaji kiuchumi kina mama. Kwa hiyo leo mgeni rasmi, kwanza kabisa utatuzindulia mtandao wetu wa TAWEN. Huu mtandao atakaposimama atawazungumzia, kwa sababu mimi niko kwenye board, ni board member wa Tanzania nzima. Sasa nasema unapoamba ngoma na wewe unavutia. Nimeona manufaa makubwa ambako wameenda kuzindua jinsi wanawake, yani labda tuwe tunasemana wenyewe, jinsi wanawake wanavyofaidika. Zanzibar huko wameenda Songwe, wameenda Dar es Salaam, na mimi nikasema na mimi bwana sasa hivi nakukamata mkono. Kwa hiyo leo hii dada yetu Masunga, yeye alikuwa mwenyekiti wa UWT mkoa, lakini sasa hivi ametengeneza kitu kizuri ambacho wanashirikiana na serikali. Na ilipozinduliwa mara ya kwanza alikuja waziri wetu wa maendeleo na jamii, wanawake na watoto, ambaye ndio alizindua ili tuweze kufaidika na mambo mazuri yanayofanyika katika TAWEN. Kwa hiyo nina imani kabisa kupitia hii mitandao SIDO, CRDB, TAWEN tunaweza kufanya kitu kizuri sana. Wanawake tunatakiwa sasa tuwe na viwanda vidogo vidogo. Ndio nia kubwa kabisa kuhakikisha kwamba hii TAWEN inawawezesha wanawake tuwe na viwanda vidogo vidogo, tulete ajira kwetu, tuajiri hata kina baba zetu waendelee kutuheshimu zaidi. Wazazi oye! Mzazi upo? Kwa sasa hivi tutawaajiri, mtakuwa mnakaa nyumbani, kila kitu mambo safi. Lakini sisi tuna bahati, tunaye rais pia Mama Samia Suluhu Hassan. Mmemwona kazi anayoifanya huko. Mama Samia Suluhu Hassan ametufanyia mambo mengi sana katika nchi hii. Mimi wanasema kila siku, hii ilikuwa bajeti yake ya kwanza. Ni bajeti ambayo zamani tulikuwa tunapitisha bajeti hazina pesa, wanaweza kutafuta baadaye. Lakini yeye tunapopitisha tayari mpaka 100%, zaidi ya 100. Mama hataki wanawake wabebe ndoo kichwani. Ndio maana alipokuwa makamu akaanzisha ile sera ya kumtoa mwanamke ndoo kichwani. Lakini mama sasa hivi amekuja sera kwamba wanawake hakuna kupika na kuni. Kwamba sasa hivi gesi chwaa. Kwanza tunatunza mazingira, lakini tunafanya kwa uharaka ili tuweze kufanya mambo. Sasa anasema anamtoa mwanamke kuni kichwani. Ili lakini Mama Samia Suluhu Hassan, sisi Iringa tunamshukuru sana. Watoto wetu wa kike walikuwa wanapata shida sana, wanaenda kufanyishwa kazi za ndani, shule kila kata. Lakini alichotufurahisha zaidi kuhakikisha kwamba sasa hivi mtoto akipata mimba anarudi shule. Kwa kweli kuna wengine walikuwa wanabakwa, wengine walikuwa hawapati, hawaelewi. Kwa hiyo sasa hilo pia tunamshukuru sana Mungu kwamba Mama Samia ameliona hilo. Ametutoa machozi sisi wanawake. Uongo? Kwa sababu kuna wazee walikuwa wanapikia kuni, machozi yanawatoka, wanafikiria wachawi, wanauawa. Lakini sasa hivi Mama Samia amesema sasa hivi tunaleta sasa nishati mbadala ili tuache kutumia kuni, tutunze mazingira yetu na sisi wenyewe tupate heshima. Dakika mbili chai tayari, dakika mbili ugali tayari, dakika mbili uende hata kutafuta kuni.